Matthew 26, verse 26
Mathayo 26 mstari wa 26
and verse 27.
na ule wa 27.
And when we are seated, we'll read 1 Corinthians 11, verse 23 to 25.
Tutakapokuwa tumeketi tutasoma Wakorintho wa kwanza 11:23.
I know most of you might think that these are common scriptures for the communion.
Najua wengi mtafikiri kwamba ni maandiko yaliyozoeleka kwenye meza ya Bwana.
It is true.
Ni kweli.
But again, this morning we are communing
Lakini asubuhi ya leo pia tuna meza ya Bwana
at his table.
hapa kwenye meza hii,
Because Jesus has a table spread.
kwa sababu Yesu anayo meza iliyotandazwa, na leo tumekuja kula hapo mezani.
And today we are coming to dine at his table. And as they were eating, Jesus took bread and blessed it
Na walipokuwa kila na Yesu alitwaa mkate akaubariki,
and broke it and gave it to the disciples and said, "Take it, this is my body."
akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
And he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink ye all of it.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema,
For this is my blood of the New Testament, which is shed for many for the remission of sins."
nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Our title comes from verse 28.
Kichwa chetu cha somo kinatoka kwenye mstari wa 28,
The New Testament.
Agano Jipya.
Praise God.
Amen.
That is our title this morning.
Hiyo ndio kichwa chetu cha somo asubuhi ya leo, lile Agano Jipya.
The New Testament. Praise God.
Mungu na atukuzwe.
1 Corinthians 11, verse 23.
Wakorintho wa kwanza 11:23.
For I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread. Verse 23. 11. Yeah.
Sorry, I opened Second Corinthians.
23. Good.
Okay.
Good.
Haya. Wakorintho wa kwanza 11:23. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa alitwaa mkate, aliotolewa alitwaa mkate,
And when he had given thanks, he broke it and said, "Take it, this is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me."
naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
After the same manner also he took the cup which he had served, saying, "This cup is the New Testament in my blood. This do ye as often as you drink it in remembrance of me."
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
God bless the reading of his word. We can have our seats.
Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Naomba tunaweza kukaa sasa.
My title this morning
Kichwa cha somo letu asubuhi ya leo ni lile agano jipya,
is the New Testament. Because we are in Easter,
kwa sababu tuko katika Pasaka na tunajua
and we know we are remembering the death
kwamba tunakumbuka kile kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo.
and resurrection of Jesus Christ. Praise God.
Mungu atukuzwe.
And we know very well that there is nowhere that Jesus said we remember his birth.
Na tunajua vema kwamba hapana sehemu yoyote ambayo Yesu alisema tukumbuke kuzaliwa kwake.
We don't celebrate his birthday
Hatusherekei kuzaliwa kwa Yesu kwa sababu hakutuambia kamwe kufanya hivyo.
because he never told us to do that. But Jesus said we should remember his death.
Lakini Yesu alisema tukumbuke kifo chake.
So the most important thing in the life of Jesus Christ
Kwa hiyo kitu cha muhimu sana katika maisha ya Yesu ni kifo chake,
is his death. And we should remember that death.
na lazima tukumbuke hicho kifo.
So the question will be, why should we remember his death and not his birthday?
Sasa swali itakuwa, kwa nini tukumbuke kifo chake na sio kuzaliwa kwake?
Why was Jesus emphasizing on remembering his death?
Kwa nini Yesu alisisitiza kukumbuka kifo chake?
Now let us go back and see how God was dealing with his people in the Old Testament.
Sasa hebu turudi nyuma tuone jinsi Mungu alivyokuwa anashughulika na watu wake kwenye Agano la Kale,
Because we have the Old Testament and the New Testament.
kwa sababu tuna Agano la Kale na Agano Jipya,
And today we want to talk about the New Testament.
na leo tunataka tuzungumze Agano Jipya.
But we cannot understand the New Testament
Hatuwezi kuelewa Agano Jipya
without first understanding the Old Testament.
pasipo kwanza kuelewa Agano la Kale.
What happened in the Old Testament?
Nini kilitokea Agano la Kale?
Now we know when God created Adam and Eve,
Tunajua Mungu alipomuumba Adamu na Hawa
and they were placed in the Garden of Eden, We know the story that Adam and Eve never stayed for long there because of sin.
Waliwekwa bustani ya Edeni. Tunajua hadithi hiyo kwamba Adamu na Hawa hawakukaa sana pale kwa sababu ya dhambi,
And they came out of the Garden of Eden.
na wakatolewa kwenye bustani ya Edeni
And they lost all the privileges
na wakapoteza yale majaliwa yote yaliyokuwa pale Edeni.
that were in Eden. You know, a thought is coming now to me that sometimes the locations and the positions we have
Unajua sasa wazo linajia sasa hivi kwamba wakati mwingine mahali tulipo na sehemu tunakuliko zina zile ya majaliwa fulani,
have some privileges. And the moment you leave that place,
na mara tu unapoondoka mahali hapo
you move without those privileges.
unaondoka na kuziacha zile yale majaliwa pale.
For example, in this church, as a member, now that is just by the way, I'm coming to my topic, but it has just come to my mind.
Mfano mahali hapa kanisani, mimi hili limenijia tu, nitarudi kwenye somo langu.
In this church, there are so many privileges that you benefit from when you are a member of this church.
Kanisani hapa kuna majaliwa fulani ambayo unayo kwa kuwa mshirika wa kanisa hili.
Privilege number one
Mojawapo
is you can access your pastor anytime and get some advice from him.
ni kwamba unaweza kumpata mchungaji wako muda wowote na kupata ushauri kutoka kwake.
Privilege number two, you can be prayed for by your pastor.
Namba mbili, unaweza kuombewa na mchungaji wako.
Privilege number three, when you die, you have someone to come and bury your body without any fee.
Namba tatu, unapokufa kuna mtu wa kuzika mwili wako bila kutoa hela.
Yeah, those are privileges of being a member of a church here.
Hayo ni manufaa mojawapo ya kuwa mshirika wa kanisa.
Kando na kwenda mbinguni.
Hiyo ni pembeni ya kwenda, yani ukiacha kwenda mbinguni, hayo ni majaliwa ulionao hapa kanisani.
Aside from going to heaven, those are some of the privileges you have here. That when you die, you have someone to bury you.
Ukisha kufa kuna mtu wa kukuzika.
When you die, you have believers to fundraise for you.
Unapokufa kuna waaminio watakuchangia rambirambi.
But when you leave this church, you lose all those privileges.
Lakini unapoondoka hapa kanisani, hayo majaliwa marupurupu hupati.
You can't access the pastor.
Huwezi kumpata mchungaji, hutazikwa, utazikwa na watu fulani huko.
He will not bury you. So you'll be buried from somewhere else. So there are privileges that are associated with some location
Sasa kuna majaliwa unapata kwa kuwa mahali fulani, mahali fulani, nafasi fulani.
or a position. For example, if you are my child
Kwa mfano kama we ni mtoto na uko kwenye nyumba yangu, wewe unakuwa na majaliwa mengi kwa kukaa nyumbani kwangu.
and you are in my house, you have so many privileges by staying in my house. You will not pay rent.
Hutalipa kodi, utakula bure, utaoga bure.
You will eat freely. You will bath freely. And those are the privileges that are found in my house.
Hayo ndio manufaa utapata nyumbani kwangu.
So as long as you are in that house, you enjoy those privileges.
Mradi tu uko pale kwenye hiyo nyumba, utafurahia hayo marupurupu.
So in the Garden of Eden, when Adam left
Sasa kwenye bustani ya Edeni, Adamu
there, he lost all the privileges there.
alipoondoka pale, alipoteza marupurupu yote yale.
Are we together? He lost all those privileges.
Tuko pamoja? Alipoteza yote,
And Adam never had those privileges again.
na Adamu hakupata hayo marupurupu tena.
But now, God, who is rich in mercy,
Lakini sasa Mungu aliye mwingi wa rehema, aliyemuumba Adamu, hakumwacha Adamu.
the one who created Adam, he never left Adam. He was just concerned also about Adam.
Bado aliendelea kumjali, bado aliendelea kuguswa.
He was concerned about him. And in the Old Testament, we see that God has always been eager to come closer to his people.
Na kwenye Agano la Kale tumeona kwamba Mungu daima amekuwa na shauku ya kutaka kuwa karibu na watu wake.
And in the Old Testament, we have four covenants that form the entire part of the Old Testament.
Na kwenye Agano la Kale tuna maagano manne ambayo yanatengeneza agano lote la kale.
We have the Noahic covenant.
Tuna agano la Nuhu,
We have the Abrahamic covenant.
tuna agano la Abrahamu,
We have the Mosaic covenant.
tuna agano la Musa,
We have the Davidic covenant.
tuna
Davidic covenant.
agano la Daudi.
And all those covenants now are forming the Old Testament.
Na maagano hayo yote yanatengeneza agano la kale.
But the most important one is the Mosaic covenant.
Lakini lililo muhimu zaidi ni agano la Musa.
Why am I saying Mosaic covenant?
Kwa nini ni agano la Musa?
Because in that covenant, God came closer to his people.
Kwa sababu kwenye agano hilo Mungu alikuja karibu na watu wake,
And God introduced a form of worship
na Mungu akatengeneza aina ya ibada.
that Moses was called up into the mountain.
Musa alipoenda kule mlimani, Mungu alimuita akamwambia Musa,
God called Moses and told Moses, the pattern you are seeing here in heaven,
yani hii ramani unayoona hapa mbinguni, unachokiona mbinguni, nenda kakitengeneze kule chini.
what you are seeing in heaven, go and do it down there. Why was God doing that?
Kwa nini Mungu alikuwa anafanya hivyo?
Because
Kwa sababu alitaka awe karibu na watu wake.
He wanted to come closer to his people. And mark my words.
Na sio maana, hebu shikilia maneno yangu hapo.
He wanted to come closer to his people.
Alitaka awe karibu na watu wake.
Praise God. That is God's intention.
Mungu atukuzwe. Hiyo ndio lengo la Mungu.
He's introducing a worship.
Anatengeneza ibada.
He's introducing a worship to his people.
Anatengeneza ibada.
That this is how you'll be worshiping.
Anatambulisha ibada kwa watu wake ambao wanatakiwa kumwabudu, kwamba mtaabudu hivi.
This is how you will be worshiping. Now Moses, go down there and do the way you saw in heaven.
Sasa Musa akaenda chini kule, akafanya vile alivyoona mbinguni, akajenga ile maskani, lile sanduku la agano, sehemu ya patakatifu na patakatifu patakatifu na patakatifu patakatifu.
Do the tabernacle, the Ark of the Covenant, the holy place and the Holy of Holies. And in the Holy of Holies, God told Moses what to do.
Mungu alimwambia nini cha kufanya pale patakatifu patakatifu.
In that Holy of Holies is where the Shekinah glory came.
Ndio kulikuwa na utukufu wa Shekina pale.
In that Holy of Holies is where the presence of God was.
Pale patakatifu patakatifu ndio kulikuwa na uwepo wa Mungu pale.
But remember, we are told that no one could enter there.
Lakini kumbuka kwamba hakuna mtu angeweza kuingia pale mpaka kuhani mkuu angeweza kuingia peke yake akiwa na damu.
It is only the high priest who could enter there. And with the blood. Now we are told the high priest.
Sasa tunaambiwa kuhani mkuu, natambulisha tu hapo, Mungu,
I'm just doing an introduction. Bwana asifiwe. I'm doing an so you better get the introduction.
bora upate utambulisho huko kule shuleni.
In school, introduction is very important.
Ule utambulisho wa somo ni muhimu.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
It's very important.
Ni muhimu sana.
So we are told that the high priest used to be put on, what do we call it?
Kwa tunaambiwa kwamba yule kuhani mkuu
A rope, you can say.
alikuwa anafungwa kamba kusudi anapoingia kule ndani, kama anafanya dhambi, kama ametenda dhambi, atakufa mle ndani.
So that when he enters there, if he has sinned, they will die there. But you see in the record of the Bible, there is nowhere we are told
Lakini unaona kwenye kumbukumbu za Biblia hatujaonyeshwa popote kwamba kuna kuhani mkuu aliingia kula akafa.
that the high priest went there and died. Very important point.
Hakuna kumbukumbu. Hiyo ni jambo muhimu
There is nobody who ever went into the Holy of Holies
kwamba hakuna mtu aliingia patakatifu patakatifu akafia kule, mradi tu
and died. As long as they followed the instructions.
kama walifuata maelekezo.
I'm connecting the point that our brother told us on Friday, that going to hell is very hard.
Nataka kuunganisha jambo alilozungumza ndugu yetu hapa kwamba kwenda kuzimu ni jambo gumu sana, ni jambo gumu.
It is very hard. God has put roadblocks
Mungu ameweka vizuizi kwenda kuzimu,
to go to hell. But going to heaven is easy.
lakini kwenda mbinguni rahisi, kwa sababu Yesu alisema mimi ndiyo njia.
Because Jesus said, I am the way. So we know the way to heaven.
Kwa tunajua njia ya kwenda mbinguni, lakini njia ya kwenda kuzimu haijafafanuliwa vizuri.
But the way of going to hell is very hard even to find. Praise God, it's very hard to find.
Kwa hiyo ni ngumu sana kuipata, lakini kwenda mbinguni njia imetolewa.
But going to heaven, the way has been given. I am the way, the truth, and the life.
Mimi ndiye njia, kweli na uzima.
No one goes to the Father except by me.
Hakuna anayeweza kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi.
So going to heaven, we know the way.
Kwa kwenda mbinguni njia tunajua.
That is why in the Old Testament, a high priest could not die.
Ndio maana kwenye Agano la Kale yule kuhani mkuu asingeweza kufa.
Because God made sure that when he gets there, he is fit to be there.
Mungu alihakikisha kwamba anapoingia kule yuko fiti kwenda kule ndani.
Praise God.
Amen.
In the outer place and the holy place,
Sehemu ya patakatifu pale,
that is where we had everything now. The priest could go to the present altar and offer the sacrifice for himself.
hapo angeweza kwenda pale kuhani na kutoa dhabihu kwa ajili yake mwenyewe.
That is where he could wash himself.
Angeweza kujiosha pale kusudi atakapoingia kule ameshatekeleza masharti.
So that when he gets there, he has already met the requirements. You see how God is merciful.
Unaona Mungu alivyo mwenye rehema.
God is so merciful that God made it be easy for him to go there holy.
Mungu ni mwenye rehema sana. Mungu alitengeneza mazingira kwa ajili ya huyo kuhani kuweza kuingia patakatifu patakatifu.
Acha niseme na Kiswahili cha Kenya. Huyu anaelewa Kizungu. Anaelewa Kizungu sana. Najaribu kufuata vile anasema ukweli. Yaani niseme na Kiswahili cha Kenya.
Okay.
Mungu alihakikisha kwamba itakuwa ni rahisi sana kwa kuhani mkuu aingie mle ndani, nasema mle ndani na akiwa hana lawama yeyote, akiwa hana dhambi.
Ndio. Amen. Ndio.
Na Mungu akafanyaje? Wakongo wanasema akafanya ange, tunasema sisi wakafanyaje? Mungu akaweka madhabahu ya shaba na akaweka bakuli pale, akaweka kila kitu pale.
Madhabahu.
Akamwambia kuhani, sasa ukifika hapa Ujioshe na upeane dhabihu yako kabla hujaingia kule ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na baada ya hapo akiingia kule ndani hanastahili.
Amen.
Na Mungu sasa kwa kuingia kule ndani kuna zile tunaita privileges.
Majaliwa.
Praise God.
Amen.
Privileges.
Majaliwa marupurupu.
There in the Holy of Holies, that is where the presence of God was.
Kule patakatifu patakatifu ndipo uwepo wa Mungu unakuwepo kule.
Praise God. That is where the presence of God was.
Uwepo wa Mungu ulikuwa kule.
That is why in that place, nothing could die.
Ndio maana mahali pale hakuna kitu kingeweza kufia mle.
Even the manna that used to get bad by some days, some hours, when it was put there, it never decayed.
Hata mana ambayo ingeweza kuchacha baada ya masaa, ilipoingizwa kule haikuharibika.
The rod of Aaron, which was so dry, when it was put there, it's brought up because there was life there.
Mfimbo ya Haruni ilikuwa kavu, ilipoingizwa kule ikaanza kuchipua. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na uzima kule.
Praise God.
Amen.
So the priest could go there and enjoy the presence of God.
Kwa hiyo kuhani angeingia pale na kufurahia uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Enjoy the presence of God because there was life.
Furahia uwepo wa Mungu kwa sababu kulikuwa na uzima pale,
And also enjoy the manna, the hidden manna.
na yeye akafurahia ile mana iliyofichwa.
So after the work, after service, he goes there and anachota pale, anakula ile mana, anafurahia mana iliyoko kwenye uwepo wa Mungu.
Kwa hiyo baada ya kazi, baada ya kuhudumia, anaenda pale anachota hiyo. He eats that. If he was happy. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mana iliyo kwenye uwepo wa nani?
Wa Mungu
Wa Mungu. Ndio anachukua, anakitwaa, anakula.
kula.
Bwana asifiwe.
Amen.
Privilege. A privilege.
Marupurupu. Marupurupu.
So what is it showing us?
Sasa anatuonyesha nini?
In the Old Testament, God was still merciful to his people.
Kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa bado yuna rehema kwa watu wake.
Praise God.
Amen.
God is coming closer to his people.
Mungu anakuja karibu na watu wake.
Are we together?
Tuko pamoja.
Unanielewa?
Amen.
Swahili za Kenya tunasema mnanipata. Waziri wa Kongo anasema mnanikamata vizuri. Bwana asifiwe, kwa sababu asante sana kwa kunikamata vizuri na kunielewa vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So there God is showing, God in the Old Testament is showing that he is still rich in mercy and is coming closer to his people every day.
Kwa hiyo pale Mungu alionyesha kwenye Agano la Kale kwamba bado yuna rehema na anakuja karibu na watu wake kila siku.
God was so concerned with his people and he made a way for them.
Mungu alikuwa anajali, amejali watu wake na akatengeneza njia kwa ajili yao.
Now in the Old Testament, they were shedding blood of goats and bulls.
Sasa kwenye Agano la Kale walikuwa wakimwaga damu ya mbuzi na ng'ombe.
In that Old Testament covenant,
Kule kwenye Agano la Kale
they were shedding blood of goats and bulls.
walichinja damu ya mbuzi na ng'ombe, na unapoona walipotenda dhambi
When they sin, they get a sacrificial lamb, they go and slaughter the lamb.
walichukua dhabihu, kondoo wa dhabihu na kwenda kuchinja.
It is a way that God made for them.
Na ndio njia ambayo Mungu aliutengeneza kwenye Agano la Kale.
That was in the Old Testament. Now, friends, what is a testament?
Sasa rafiki, agano ni nini?
What is a testament?
Agano kitu gani?
A testament, in plain English,
Agano katika Kiingereza cha waziwazi
is a will.
ni kiapo au usia.
Ama usia.
Sawa, usia.
Usia, yes. It's a will.
Ni usia.
Are you together? It's a will.
Amen.
A testament is a will.
Agano ni usia.
We get that from the book of Hebrews.
Tunapata hiyo kwenye kitabu cha Waebrania.
The book of Hebrews explains to us. I'll go there later.
Kitabu cha Waebrania kinafafanua hiyo, nitaenda baadaye.
So what is wosia?
Wosia. Okay. Na wosia. Okay.
Or what?
Wo.
Wosia.
Okay.
I'm learning. Hiyo nitapeleka Kenya. Wosia.
Wosia.
Praise God.
Amen.
So, in that will or testament,
Sasa kwenye huo wosia au agano
it states the wishes of the testator.
inataja yale matakwa ya yule anayetoa agano hilo.
Aha.
The wishes of the testator.
Yale matakwa yake anayoyataka.
So in the Old Testament, there was a testament.
Sasa kwenye Agano la Kale kulikuwepo na agano, na agano hilo
And in that testament, it was stating the wishes of the testator.
ilikuwa inataja matakwa ya yule anayefanya agano hilo.
The testator in the Old Testament
Yule mfanya agano wa Agano la Kale alikuwa ni Mungu mwenyewe, na alifanya na watu wake.
was God himself that he made with his people. God revealing his mind
Mungu akifunua mawazo yake
concerning his people to his people.
kuhusu watu wake kwa ajili ya watu wake.
Unashika kizungu vizuri sana. Mpigie makofi. Unaikamata sawa sawa. Wishes, stating the wishes of the testator to his people.
Alikuwa akitoa yale matakwa yake kwa watu wake.
But now, it used to go with the sacrifice as well.
Lakini sasa ilikuwa inaambatana na dhabihu pia,
That we must slaughter, we must kill animals.
kwamba lazima tuchinje, tuue mnyama, lazima tutoe dhabihu.
We must offer sacrifice. When they sinned, God made a way for them.
Kwa hiyo walipotenda dhambi, Mungu alitengeneza njia kwa ajili yao,
But now for that atonement to happen, they must shed blood.
kwa ajili ya ule upatanisho kufanyika. Ilitakiwa waangalie damu, watoe damu.
So they would shed blood and shed blood and shed blood.
Walitakiwa watoe damu, watoe damu, wafanye mwaka huu,
They could do this year, and the next year they are also full of sin.
alafu mwaka kesho wanamejaa dhambi, wanatoa dhambi, damu tena.
They also shed blood. So the blood of animals, that now the blood of goats, the blood of bulls was a way that God made for them for a reconciliation.
Sasa damu ya wanyama, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe ilikuwa ni njia ambayo Mungu aliwatengenezea kwa ajili ya upatanisho.
But that reconciliation was not complete in this manner, that these people, what is making them to sin was still in them.
Lakini huo upatanisho haukukamilika katika hali hiyo, kwamba watu hawa kinachowafanya watende dhambi kilikuwa bado kingali ndani yao, hata kama wametoa damu, lakini kinachowafanya watende dhambi bado kingali ndani yao.
Even though they have shed blood, but what was making them to sin was still in them. So therefore, that reconciliation was temporary.
Kwa hiyo huo upatanisho ulikuwa ni wa muda tu, haukukamilika.
It was not complete. That is in the Old Testament.
Hiyo ni kwenye Agano la Kale.
We know the wishes of the testator.
Tunajua matakwa yule mfanya agano, tunajua anataka nini.
We know what he wants. Now we are shedding blood.
Kwa tunatoa damu,
But next year we are sinning again.
lakini mwaka kesho tunatenda dhambi tena.
You can even shed blood today, and tomorrow you have also sinned.
Tunatoa damu leo, kesho natenda dhambi tena.
So it was something that was on and off, on and off.
Sasa ikiwa ni kitu ambacho kinawaka na kuzima, kinawaka na kuzima.
That was now in the Old Testament.
Hiyo ilikuwa Agano la Kale.
Now we have said in the Testament is,
Sasa tunasema kwamba kwenye Agano Jipya, agano ni
it is stating the wishes of the testator.
agano linatoa matakwa yule mfanya agano.
So God, who is rich in mercy, we are almost now getting to our message.
Sasa Mungu aliye mwingi wa rehema, nakaribia ujumbe wetu sasa.
So don't sleep.
Kwa hiyo silale, nakaribia.
We are almost there. Hatuko tumefika, tunakaribia.
Amen.
Bwana, tunakaribia sasa.
Amen.
So God, who is rich in mercy and with his wisdom, said, now, for how long will this continue?
Kwa hiyo Mungu mwingi wa rehema na hekima zake nyingi akasema, sasa haya mambo yataendelea mpaka lini?
There must be an end to this.
Lazima kuwe na mwisho wa hiki kitu.
So what should I do?
Sasa nifanyeje?
I will have to introduce another testament.
Itabidi nilete agano jingine.
Tuende Jeremiah 31:31.
Yeremia 31:31.
Jeremiah 31:31. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja? Na asifiwe.
Amen.
Inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile lile, si kwa mfano wa agano lile.
Amen. Wagano lile
Anaita hili agano gani?
jipya jipya.
Agano jipya. Agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, na si kwa mfano agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono, ili walipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo where?
Fanya. Amen. Ambalo. Yeah.
Ambalo agano langu ilikuwa walivyofunja.
Si ndio? Mungu anaahidi afanye nini? Apeane agano jipya.
Jipya.
Agano jipya.
Jipya.
Na agano hili jipya tunasema hili. Agano hili. Agano hili jipya. Nikipinda Kiswahili kidogo muelewe.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa sababu ya ngeli ya chi ma la ma nga nga.
Tunaelewa.
Agano lili jipya alitakuwa kama lile la kwanza.
Ndio.
Hii itakuwa inaitwa agano jipya.
Jipya.
Ni nani anayeahidi?
Mungu.
Ni nani anayeahidi? Ni Mungu mwenyewe.
Mungu.
Anasema nilikuwa na agano lingine la kale na wana wa Israeli, lakini sasa nimewaona vile wanaendelea na vile wanajiendesha na vile wananikaribia na vile wanateseka.
Ndio.
Mimi nitaleta agano lingine jipya, na hii agano jipya alitakuwa, hiyo Kiswahili imeingia, alitakuwa kama lile la kwanza.
Jipya. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alitakuwa kama lile. Hii itakuwa tofauti, itakuwa tofauti kabisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Itakuwa tofauti kabisa.
Kabisa.
Lile la kwanza walichinja kondoo, walichinja fahali, wakapeana hata ndege kwa ile agano la kale, na bado walihuzunika sana, kwa sababu wanatoa dhabihu leo, kesho wako kwenye dhambi tena. Mungu akasema, hao watu kweli jameni, wamechoka sana. Wamechoka sana. Ndio wananipenda, lakini hawezi wakajisaidia. Kesho wako kwa dhambi tena. So wacha niwaundie nini?
Agano jipya.
Mhubiri na mimi. Wacha niwaundie nini?
Agano jipya.
Agano jipya. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Wacha niwaundie agano jipya. Na agano la kale lilikuwa na masharti yake, si ndio? Lilikuwa na masharti yake. Na agano jipya, kwa sababu haitakuwa vile kama ile, bado hii itakuwa na masharti yake tofauti,
Amen.
kwa sababu haitakuwa kama ile. So masharti ya ile ya kwanza haitahusika hapa kwa hii agano jipya. Hallelujah. Oh, praise God. Haitahusika. Mimi mwenyewe Mungu nitakuwa na agano langu jipya. Hakuna aliyemshurutisha yeye. Akaenda kwa Mungu akamwambia, Mungu wewe, tumechoka, sio angalau uleta agano lingine jipya? Hapana. Mungu mwenyewe aliwaona akasema, watu wangu hawa watu wamechoka sana, na wakiendelea kuchinja hivi watakuwa maskini. Mfano kama leo tungekuwa tunachinja, ndugu, ungekuwa unachinja nini? Afadhali mchungaji anaweza kuwa anaweza pengine achinje umbwa, lakini umbwa haikuwa inatakikana. Mbwa hakutakikana. Ndugu, ungekuwa unachinja nini mpaka leo? Mimi wacha niwaambie ukweli, mimi sasa ningekuwa nimenyongwa kwa sababu sina chochote. Sina chochote, sina la kuchinja. So Mungu ambaye ni Mungu akaona hao watu wakiendelea hivi, hii haitawasaidia. Watachinja mpaka wakuwe maskini, mpaka hakuna kitu ya kuchinja tena. Praise God.
Amen.
So wacha niwahurumie, wacha niwapatie agano jipya lenye masharti mapya.
Mapya.
Haleluya.
Amen.
Agano jipya lenye masharti mapya.
Mapya.
Ndio anasema mimi nitawapatia agano lingine, agano jipya. Haleluya. Agano jipya ili at least wapate nafuu. Wapate nafuu, watu wangu wapate nafuu. Bwana asifiwe. You can see how God is merciful.
Unaweza ukaona jinsi Mungu alivyo mwingi wa rehema, Mungu alivyo mwenye neema, Mungu anavyojali.
You can see how God is gracious. You can see how God is caring. My people are tired. My people are tired.
Watu wangu wamechoka,
Let me bring another testament.
Ngoja nilete agano jingine.
Let me bring another covenant with new instructions.
Nilete agano jingine lenye maelekezo mapya.
Hallelujah.
Amen.
So that is what he said.
Ndicho alichokisema hapo.
And we have said, let me repeat.
Na tusisema, nataka nirudie hapo.
You know, kwa maisha yangu ya kawaida, mimi nakuanga mwalimu. Sasa niliacha juzi juzi. Niliacha juzi juzi, lakini kwa maisha yangu ya kawaida mimi ni mwalimu, lakini sidai kwamba mimi ni mwalimu wa neno. Mimi hapo sipo. Mimi nashuhudia tu. Lakini kwa maisha hiyo ingine mimi nakuanga mwalimu. So ninasisitiza kwa walimu, nasisitiza. Na ninaweza ona huyu atashika, yule atashika, hata ndugu najua hujashika, lakini utashika tu. No, sija point mtu, nimepoint juu. Nimesema Bwana asifiwe. So usijishuku ndugu. Si wewe, nasema tu kuna huyu ndugu atashika nini? Atashika. Kuna huyu dada atashika. Unaona kidole changu mahali inaangalia. So si wewe. So nafanya nini? Nasisitiza ndio tuweze kufanya nini?
Kwenda.
Kuelewa. So Mungu akaleta hiyo agano jipya. Na tumesema agano ina, now let me put in English so that you put it well.
Ngoja niweke kwenye Kiingereza ili
A testament expresses the wishes of the testator.
agano linaeleza matakwa ya yule mwenye kulifanya.
So, in our ordinary lives,
Sasa katika maisha yetu ya kawaida,
Paul tells us we should also learn from nature.
Paulo anatuambia pia tujifunze kutoka kwenye maumbile, kwenye maisha yetu ya kawaida.
So in our ordinary lives, and I know it is not happening so much in Africa,
Najua kwamba hilo halitokei sana Afrika, lakini maisha yetu ya kawaida, mchungaji,
but in our ordinary lives, Pastor, as you are saying, you are nearing the rapture,
kama unavyosema, unazungumza habari ya kunyakuliwa.
unaweza nyakuliwa peke yako na familia wabaki. So ukinyakuliwa, hautanyakuliwa na nyumba, hautanyakuliwa na zile hela ziko kwenye benki. Si ni kweli? Hata nguo utaziacha huko. So ili tusilete hali ya utatanishi, yeah?
Kwa hiyo
Confusion naitwa aje? Yeah? Hali ya utatanishi, kwa sababu hana mtoto mmoja, ana watoto wengi kama mimi. Au watoto kila mmoja anaweza kidai kipande cha baba yake. Iwe ni ardhi, iwe hata ni mavazi, hata umbo unazo wanasadai. So kama uko na mbwa moja na uko na watoto watano, sasa tutaikata namna gani? Si haitawezekana. So inasemekana uweke wosia. Umesema wosia. Hiyo wosia inasema hivi: mtoto ule wangu wa kwanza, mimi ninaandika sasa nikiwa mchungaji Arnold Msuya kwamba huyo mtoto wako wa kwanza, nambari ya kitambulisho, mimi sasa nikiwa baba yake, yeye ndiye atarithi mbwa wangu huyu. Hiyo ni A. Ba. Pia niko na nyumba hapa. Sawa, hawezi kaa wote hapa. Mimi pia huyu binti wangu huyu wa kwanza atarithi nyumba hii ili. Unamalizana na yeye. Unakumbuka kule Kilimanjaro kuna kipande cha ardhi. Unasema sasa kipande cha ardhi, kijana atachukua. Sasa unaenda na mtoto wa pili. Mtoto wangu wa pili. Si mnasema hivyo, wa pili. Mtoto wangu wa pili. Mimi nikiwa Arnold Msuya nampatia ardhi changu kule Kilimanjaro ya eka 5, eka 10.
Kilimanjaro.
Unaandika. So unaorodhesha vitu vyako vyote ukiwa umepeana. Na mama kwa sababu angali pengine hata nifuata haraka, hata yeye ana maisha ya kuishi. Sasa kwenye pesa zote zenye ziko kwenye benki, watoto msiguze hiyo. Hizo ni za mama yenu. Na hata sema tu na mdomo atafanya nini? Ataandika. Hiyo anafanya nini? Anaandika matakwa yake ama
Yake.
makusudio yake. Anaweka kwenye nakala. Nasema nakala. Anaweka kwenye nakala ama anaweka kwenye kitabu. Na hicho kitaitwa nini? Wosia ama inaitwa testament kwa kimombo.
Agano.
Bwana asifiwe. Inaitwa testament.
Agano.
Sasa huyu mwenye anaandika, sikizeni sasa vizuri.
Huyu mwenye anaandika sheria za kuandika hicho inasema kwanza, hauwezi ukastahili kuandika kama kichwa chako kimeruka waya kidogo. Lazima uwe na akili timamu.
Timamu.
Jambo la kwanza, lazima uwe na akili timamu. So lazima hata ukaguliwe na daktari, akague ubongo, akague akili kwamba wewe uko na akili timamu. Kwa kimombo inaitwa sound mind. You must be of sound mind. Si mambo anaongea mambo mawili. La pili, kila ambacho unaandika lazima unayo. Lazima uwe nacho. Hautaangalia gari la ndugu hivi unasema hii nikienda wanafaa achukue gari lake bado. Hiyo hapana. Hapana. So lazima uwe na kila ambacho unafanya nini?
Unakiandika.
Unakiandika. Iwe ni wewe unamiliki. Ni cha kwako. Si cha jirani. Ni cha kwako wewe. La tatu, lazima uwe na wale ambao unawaandikia. Huwezi ukaandikia majirani ukiwa na watoto wako. Useme huyu mtoto wa jirani wakati nilikuwa naugua akaniletea uji huyu. Huyu akanikaangia mayai mzuri sana tamu. Sasa kwa hivyo nitamwekea hapa arithi nyumba yangu. Hapana. So wale ambao unawaandikia lazima wao wametoka viunoni mwako.
Mwako.
Ni watu ambao wako na damu yako. Wametoka kwako. Hawezi ukapendekeza jirani. Hiyo itapelekwa kotini na itafutiliwa mbali, kwa sababu jirani aliingiaje? Ama ulikuwa na mpango wa kando na hatukujua. Ama ulikuwa na mtoto wa nje na hatukujua. Si ungetueleza? Lakini kama hakutueleza, hii ni batili. Kwa sababu mgeni ama jirani hapaswi kuwa hapa. Watoto wako baadaye watakuja waiangalie, angalie. Huyu ni sawa, huyu ni sawa. Kama kuna moja, hiyo ni dosari tayari. Kwanza hiyo ni masharti ya nini? Ya wosia. Lazima uwe na kitu ya kurithi. Hauwezi andika kama una chochote. Kila unacho tu ni pikipiki ya wenyewe umekodesha. Eti uandikie mtoto wako, mimi nikienda, nikiondoka hii dunia, chukua hii pikipiki na wewe mwenyewe si chako. Haiwezekani. Haiwezekani. Ni kweli ama si kweli? Ndio, ni kweli, haiwezekani.
Ni kweli.
So, la kwanza lazima uwe na akili timamu.
Timamu.
Ya pili uwe nacho.
Na.
Ya tatu uwe na watu si ndio? Wa kwako. Bwana asifiwe. Sasa jambo lingine la nne, ndugu mchungaji Msuya akiandika kwamba Samueli anavaa miliki nyumba yangu hapa Segera, akiweza kuiona hiyo usia, pengine wamechatiana na mama wakaandika na wakaweka hapo na wakatia sahihi, lazima kwanza kuwe na nani? Kuwe na mshahidi, naita witness. Na hapo pia lazima kuwa umependekeza yule ambaye tunamuita kwa kimombo executor.
Shahidi
Executor anaitwa aje kwa Kiswahili?
ni mwanasheria.
Executor mwenye atakuja kuitekeleza.
Okay.
Mtekelezaji.
Mtekelezaji.
Yes, mtekelezaji.
Okay, mtekelezaji.
So lazima kuwe na mnanisikia hapo nyuma?
Amen.
Lazima tuwe na nani? Na nani tena?
Na mtekelezaji.
Mtekelezaji. Na lazima aitie sahihi. Si ndio? Afanye nini?
Atie sahihi.
Aitie sahihi. Msimamizi wa miradi.
Okay.
Aha, ni hiyo. Aha. Sasa amemaliza hayo yote na amezitimiza. Mtoto wake akija achungulie, aione kwamba yeye amekabidhiwa nyumba kulingana na wosia, hana haki ya kwenda kumwambia hey, baba hey, shikamo baba, mara hapa Nimeangalia, nilichungulia, nikaangalia, kumbe mnaniwasia mema sana mkiwa na mamangu. Ni nini mwanangu? Naona umenikabidhi nyumba. Ni kweli hiyo ni mambo ya baadaye. Hapana, naitaka saa hii. Nataka saa hii. Niishi saa hii, kwani kuna ngoja nini? Si umeliandika. Si unipe sasa, nikabidhi. Hiyo haiwezekani. Kwa sababu, sikiza sasa vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulingana na sheria ya wosia, la ndio uweze kuirithi ama kuimiliki, lazima yule aliyeandika
Mm. Mm. Au ameondoka.
amefanya nini?
Ameondoka.
Ameondoka, amekanyaga kubwa kubwa kwenda wapi? Mbinguni.
Mm.
Yana kwa mambo mengine lazima awe amekufa.
Mm.
Singetaka kutumia lilo jina kwa sababu inatisha, naona watu wengine wanastuka. Lakini hiyo ndio ukweli.
Mm.
Huwezi kurithi ama kumiliki kilicho kwa kwenye
Wosia.
wenye uzia kama yule aliyeliandika ako hai. Haiwezekani.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu ambaye ni baba yetu, Mungu ambaye, wacha niseme hivi, Mungu ambaye ni baba yetu ama aliye baba yetu, akawa na watoto wake.
Amen. Amen.
No, hajakuwa na watoto wake. Sikizeni kwanza, nakuja hapo. Mungu ambaye tunajua kwamba yeye mwenyewe alikuwa anakaa peke yake. Nabii wetu akatuambia hapo alikuwa anaitwa nani? Elohim. Yule aliye anayeishi peke yake. So huyu Mungu akawa Yehova anayeishi na familia yake.
Yeah.
Mungu sasa akiwa baba ambaye ni baba mwadilifu.
Mm.
Kiswahili inaanguka sasa vizuri.
Eh.
Baba mwenye busara akasema kwamba mimi lazima niwe na kitu cha kuachia watoto wangu.
Mm.
Na ndugu, uwe hiyo ndio mzuri, usikufe kama una chochote.
Mm.
Itakuwa vibaya sana, ng'ang'ana. Ng'ang'ana ndugu, usife kama una chochote. Hiyo ni mbaya sana. Wandugu waseme amen.
Amen.
Usife kama huna chochote, hamna chochote. Yaani unazikwa tu na watoto wanabaki tu wakiangalia kaburi, ameenda wewe. Hakuna kitu kingine ya kuwazia, wanaokuwazia tu peke yako. Usife kama una chochote. Na kama unacho, usife pia kama hujatengeneza wosia. Watu watapigana. So inamaanisha utaacha watu wakiwa confused. Na kila mtu anang'ang'ania kile kipande cha ardhi kwa sababu hukuweka utaratibu.
Mm.
Mungu, Paulo akasema Mungu si mwanzilishi wa chafuko.
Mm.
God is not the author of confusion.
Mungu sio mwanzilishi wa mchafuko.
So God, who is not the author of confusion, and he has a family,
Mungu ambaye sio mwanzilishi wa kuchanganyikiwa na familia yake.
and is a reasonable God or father,
Na yeye ni baba mwema, ni baba anayejali.
is a concerned father. So said, my children must have something.
Akasema watoto wangu lazima wawe na kitu.
First of all, he must have children.
Kwanza lazima awe na watoto.
So how will he get children?
Sasa atapataje watoto?
And we know God cannot marry
Na tunajua Mungu hawezi kuoa
in our natural language, in our natural way.
katika hali hii ya kawaida.
And he must have a family.
Na lazima awe na familia.
And these people must have something to inherit.
Na hawa watu lazima wawe na kitu cha kurithi.
So how will I have a family?
Sasa nitakuwaje na familia?
Bwana asifiwe.
Amen.
How will I have a family?
Nitakuwaje na familia?
Remember, we've said, for you to inherit, you must come out of someone.
Kumbuka alisema ili uweze kurithi lazima utoke kwa mtu fulani.
Praise be to God. You must come out of, so that you have a right to inherit.
Mungu atukuzwe. Lazima utoke kwa kusudi uweze kuwa na haki ya kumiliki.
So God must have a family.
Kwa Mungu lazima awe na familia, lazima Mungu awe na watoto.
God must have children. So how will he Do it?
Sasa atafanyaje jambo hilo?
God, who is a spirit, came down, he put on flesh.
Mungu ambaye ni roho alishuka akavaa mwili.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
The same God who was invisible, he is now introducing a new covenant.
Mungu yule yeye asiyeonekana sasa anaanzisha agano jipya.
And in that covenant, he has wishes.
Na katika agano hilo ana matakwa yake, tutayaona.
We will see later. He has wishes in that covenant.
Ana mipango yake katika hilo agano.
But now this covenant, there must be, he must have people.
Na kwenye agano hili lazima awe na watu.
So God, because he's following the instruction, he's following the rules, said, I must have my own children.
Kwa hiyo Mungu kwa sababu anafuatia maelekezo na sheria zake, lazima niwe na watoto wangu.
Hallelujah.
Amen.
I must have my own children.
Lazima ni watoto wangu.
How will I have my own children?
Nitakuwaje na watoto wangu mwenyewe?
Praise God.
Mungu atukuzwe.
God came down.
Mungu akashuka chini akavaa mwili.
He put on flesh. That is why in John chapter 3, first of all in Job 14, Job 14, the Bible says, man that is born of a woman
Ndio sababu katika Yohana 3, Yohana 14, Ayubu 14, Ayubu 14 alisema mwanamume aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi na zimejaa taabu na hakuna matumaini.
is of few days and full of trouble, and he has no hope. Man that is born of a woman is of few days and is full of trouble.
Mwanaume aliyezaliwa na mwanamke ni wa siku chache na zimejaa taabu.
Na mashaka.
Amen.
A man that is born of a woman.
Mtu aliyezaliwa na mwanamke na mwanamke na mwanamke.
Mtu aliyezaliwa na mwanamke ni ya siku chache, na hizo siku machache yamejawa na mashaka na shida tupu.
Kaka. Amen.
Kukosa pesa kiolela holela, kukosa chakula, kukosa, yeah? Kukosa kila kitu.
Now, na kukosa hata afya. God, now tusilale.
Sasa
God, in John chapter 3, he is having a conversation with Nicodemus.
Mungu sasa Yohana 3 ana mazungumzo na Nikodemo.
And he's telling Nicodemus, unless a man is born again,
Anamwambia Nikodemo kwa mtu asipozaliwa mara ya pili.
he can in no wise inherit. Sikiza neno.
Hebu sikiliza hiyo.
Interpret that. Unless a man is born again, you can never see the kingdom of God.
Mtu asipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu.
Praise God. You cannot.
Mungu huwezi.
So, listen to that.
Sasa sikiliza hiyo.
He is introducing another birth.
Anatambulisha kuzaliwa kwingine.
So, someone has to be born.
Kwa mtu lazima azaliwe.
So, when he came, he came with life.
Hasa alipokuja alikuja
And in life in abundance.
alitoa uzima na uzima tele.
So, God's children must be born in his household.
Sasa watoto wa Mungu lazima wazaliwe katika nyumba yake.
So, God came with another birth.
Kwa Mungu akaja na kuzaliwa kwingine, kwamba watu hawa lazima wazaliwe mara ya pili.
That these people, they must be born again. They must be born of water and of spirit.
Lazima wazaliwe kwa maji na kwa Roho.
In other words, because this is a new covenant, it will not be like the old covenant, which had all conditions.
Kwa maneno mengine, kwa sababu hili ni agano jipya, halitakuwa kama ile la kale ambalo sasa agano jipya lina masharti mengine, kwamba watu hawa ili uweze kushiriki kwenye hili lazima wazaliwe mara ya pili, wazaliwe katika ufalme wangu, kwa sababu wasipozaliwa tena
So the new covenant has another condition, that these people, for them to partake of this, they must be born again. Born into my kingdom. Because if they are not born again, they will not qualify to be partakers of whatever I have.
hawatakuwa na sifa za kuwa washiriki wa kile nilicho nacho.
Bwana asifiwe. They will not. They will not qualify.
Hawawezi, hawatakuwa na sifa.
So they should be born again.
Kwa hiyo lazima wazaliwe tena.
So God introduces another birth.
Mungu akatengeneza kuzaliwa kwingine.
Now, let us leave that one there a bit.
Hebu tuiache hiyo peke yake.
So God now is introducing another thing.
Sasa Mungu sasa anaanzisha kitu kingine.
So he had to put on flesh.
Ilibidi avae mwili.
Now this God who put on flesh, he has another testament.
Sasa huyu Mungu akazaa avaa mwili, ana agano jingine.
You know, he's saying, this is the New Testament in my blood.
Ndio maana anasema ili agano jipya katika damu yangu.
He has another testament.
Kuna agano jingine.
And in that testament, he has his wishes.
Na kwenye agano hili ana matakwa yake pia.
He has something for his children to inherit.
Ana kitu kwa ajili ya watoto wake kurithi, kitu kile kile
The same thing that Adam lost in the Garden of Eden, it went back to God.
ambacho Adamu alipoteza bustani ya Edeni kilirudi kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
It never got lost.
Hakikupotea, kilimrudia Mungu.
It went back to God. So now again, As God had another family in the beginning,
Sasa Mungu alikuwa na familia yake pale mwanzo.
He is now establishing another family.
Sasa anaanzisha familia nyingine.
But this new family is giving them a new testament with new conditions.
Lakini familia hii anaipa agano jipya na masharti mapya.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
In that testament, it has the wishes of our Father.
Kwenye agano hili kuna matakwa ya baba yetu.
Hallelujah.
Amen.
It has the wishes of our Father.
Kuna matakwa ya baba yetu.
But in Hebrews chapter 9 verse 16,
Lakini Waebrania 9:16.
let us go there. Hebrews chapter 9 verse 16.
Waebrania 9:16.
Let us go there.
Hebu twende pale.
Now, tumeelewana mpaka hapo.
Amen.
Wadada, tunaelewa mpaka hapo.
Amen.
Uko na ruhusa na haki ya kusema ndugu, sijaelewa hapo, simama kidogo, rudia kidogo, press, rewind. Wale tulikuwa na radio za zamani, tulikuwa tuna rewind na forward. Kitu ikipita unafanya nini? Na rewind. So uko na haki, nimekupea ruhusa. Unajua inaweza kuwa si utaratibu wa kanisa hili, lakini kwa sababu mimi ni mgeni na huenda utanipata kesho ama utanikuta kesho, usiahirishe useme mchungaji na yule mhubiri alikuwa anasema aje, sikuelewa vizuri. So nainua mkono, so long as si mapishano, seme ndugu, hapo rudia kidogo, nitairudia. Hiyo nimekupatia hiyo uhuru. Bwana asifiwe, nimekupa hiyo uhuru. Dada mchungaji, ni kweli? Nirudie? Sikiza sasa.
Amen.
Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliye,
Lifanya
lazima iwe mauti. Hebu mnisomee, lazima na tuanze pamoja.
aliye
Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyefanya.
maana agano la urithi lilipo lazima iwe mauti yake aliyelifanya.
Aliyelifanya. Lazima kuwe na nini?
Mauti.
Sasa Mungu anaye ana familia na ana nini yake? Ana agano. Na kwa lile agano ameweka matakwa yake. Kila ambacho angetaka watoto wake wafanye nini?
Wapana.
Wairithi. Lakini sasa hatuwezi tukaifikia angali akiwa nini?
Ndio.
Akiwa hai. Tuko kwa Pasaka, usisahau. Akiwa hai hatuwezi tukafanya nini? Hatuwezi tukalifikia. So sheria ni gani? Sheria ni hii, lazima afe. Haleluya!
Amen.
Lazima afanye nini?
Afe.
Lazima afanye nini?
Afe.
Lazima afe. Akishakufa yeye, sasa sisi ambao ni watoto wake tuna haki sasa ya kwenda na kukidai urithi, ya kudai yaliyomo kwenye wosia. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Akishakufa tu pa amekufa. Sasa kilicho ndani ya wosia, sisi tukiwa watoto wake tunaenda moja kwa moja. Tunaenda kwa nani? Tunaenda kwa yule ambaye tunayemwita msimamizi. Msimamizi wa Msimamizi wa mirathi.
Mirathi.
Lazima kwanza msimamizi wa mirathi awe na nani? Awe na huyu shahidi. Kwamba mimi shahidi nilikuwepo akiandika. Oh, so kilicho cha huyu iende kwake, kilicho cha huyo iende kwake.
Amen.
Msimamizi anafanya kazi, lakini shahidi yupo.
Amen.
Yesu akasema, mimi nitaenda, lakini sitawaacha mayatima. Mimi nitakuja, nitakuwa pamoja nanyi na ndani mwenu mpaka mwisho wa dahari.
Amen. Amen.
Huyo ni msimamizi tumeahidiwa,
Amen.
na pia huyo ndiye shahidi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo ndiye shahidi, anaitwa Roho Mtakatifu.
Zaidi. Taka. Amen.
Haleluya. Baba yetu anayeitwa Yesu Kristo ana watoto wake, amekufa.
Amen. Amen.
Sasa yeye hakuwa maskini, hakuwa maskini.
Hakuwa maskini, ako na kitu cha kuachia watoto wake, na hiyo iko kwa wosia.
Amina. Amen. Amen.
Na hakutuacha na mchafuko, akahakikisha kwamba ako na nani? Ako na msimamizi na ako na shahidi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Saidia class. This for the first time sauti yangu inaweza potea. I don't know what is happening. For the first time since I started preaching.
Kwa mara ya kwanza naona sauti yeye inapotea kidogo.
Na hii ni maneno mazuri sana. Mnanielewa? Mnanikamata?
Amen.
Mnanipata?
Amen.
Sasa Watanzania tunakupata aje wewe sasa? Unatuuliza tunakupata namna gani? Oh, ndio mnaoongea. So mnanipata? Mnanikamata vizuri? Bwana asifiwe. Tumeelewa mpaka hapo?
Amen.
Baba yetu ni nani? Baba yetu ni nani?
Yesu Kristo.
Waliozaliwa kwa familia yake ni nani?
Ni sisi.
Ni sisi, kwa sababu tumepokea kuzaliwa mara ya Hiyo kuzaliwa mara ya pili ili tukatisha.
pili.
Ili tukatisha na familia zetu za kawaida. Ikatuunganisha na familia ingine.
Amen.
Bali ni familia ya mbinguni.
Amen.
Familia falme wa mbinguni.
Amen.
We were disconnected from our other family. Because Other family was a family under a curse.
Tulitenganishwa na familia nyingine. kwa sababu ya familia nyingine Ilikuwa ni familia ambayo iko chini ya laana.
But now, through the new birth, we have been connected to another family.
Sasa kupitia kuzaliwa upya tumeunganishwa na familia nyingine.
We call it the family of God.
Inaitwa familia ya Mungu.
We call it the chosen nation.
Inaitwa taifa teule.
A royal priesthood.
Yaani uzao wa kikuhani.
Praise God.
Amen.
A royal priesthood.
Ni uzao wa kikuhani.
That is the family that you and I have been connected into.
Hiyo ni familia ambayo wewe na mimi tumeunganishwa.
And in that family we have a father.
Na hiyo familia Tuna baba.
Watu naimba kwa Kiswahili tunasema ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Baba yangu wa mali nyingi, hushika hazina zote mkononi,
fedha zote na
mawe ya thamani
na dhahabu zote ulimwengu.
Mimi wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme.
ni mwana
Rudia tena, ni mwana wa mfalme. Amini hiyo,
mwana wa
kiri hilo, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Haleluya! Wewe ni mwana wa nani?
Wa mfalme.
Wewe ni mwana wa nani?
Wa mfalme.
Sasa huyo mfalme kuna vitu ambavyo ameweka wewe mwenyewe uvirithi. Ana msimamizi na ako na shahidi.
Amen.
Na huyu tunamwona amefanya nini? Ashakufa sasa.
Amen.
Sasa vile amekufa, ameleta kwa sababu tuna uhusia mpya, agano jipya. Akasema hii agano sasa, this is a new testament in my blood.
Hii ni agano jipya katika damu yangu.
Tusome Waebrania 8:6 mpaka 12. Tunaelewa? Ndio sasa tunaposherehekea Pasaka tuelewe tunasherehekea nini. Tunaposema Yesu alikufa msalabani, maana yake ni nini? Si unaelewa sasa? Si kusema tu vile Yesu alikufa msalabani. Sasa alipokufa kukafanyikaje? Si akasikwa? Anasema akasikwa na akafufuka siku ya tatu, alafu akapaa juu mbinguni, alafu akatutumia Roho, alafu ushapokea huyo Roho. Unaanza kukwara kichwa. Ni kweli alituma Roho, lakini hata sijui kama sifahamu kama Roho ameingia ndani yangu. Bwana asifiwe. So tukielewa maana hiyo Pasaka vizuri, tutatoka hapa tukiwa na furaha. Kwa sababu tunajua baba yetu anashika hazina Zote wapi?
Zote mkono. Mkono.
Mkononi. Na sisi ni wana wa mfalme huyo huyo anayeshika hazina zote mkononi. Na kwa sababu sisi ni watoto wake ama wana wake, tumefanywa nini? Tumefanywa kuwa warithi wa vyote ambavyo anavishika wapi?
No.
Mkononi, kwa sababu ni mali ya baba mali ya baba yetu.
Yeah. Amen.
Bwana asifiwe. Mkononi alishika afya. Sisi ni warithi wa hiyo afya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkononi ako na Roho Mtakatifu. Sisi ni urithi wa hiyo Roho Mtakatifu.
Amen.
Mkononi ana uzima wa milele. Sisi ni warithi wa uzima wa milele.
Amen.
Uzima ulio ndani mwake, sisi ni warithi wa hiyo.
Amen. Amen.
Ndio maana sisi tukiwa Wakristo, wana wa Mungu, hatufi.
Amen.
Bwana asifiwe. Hatufi sisi. Kwa maana tulipomwamini yeye, tumetoka mautini tukaingia uzimani.
Amen.
Haleluya. Na sisi ni warithi wa hiyo.
Amen.
Unaamini hiyo?
Amen.
Wewe ni mrithi wa uzima wa milele.
Amen.
Mrithi wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mrithi wa afya.
Amen.
Mrithi wa mamlaka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mamlaka yote.
Amen.
Sasa Yesu anasema mamlaka yote mbinguni na hapa duniani imo mikononi mwangu.
Amen. Amen. Amina.
Yesu ni nani? Yesu ni baba yetu. Na tumerithi mamlaka pia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumerithi mamlaka. Sasa hivi shetani hapaswi kukuchezea kama ukijielewa wewe ni nani. Wewe ni mwana wa mfalme. Na huyo mfalme kwa usia yake nina mamlaka.
Amen.
Mle ndani jina lako liliandikwa. Ndugu yetu hapa Arnold Msuya, mimi nikiwa baba yake nimemkabidhi mamlaka. Haleluya. So unafaa uende kwa msimamizi umwambie, katika hii wosia nimeona jina langu. Jina langu liko kwenye kitabu. Na kwa hiyo jina nimeona kuna kitu imeshikanishwa nalo. Imeshikanishwa na nini? Mamlaka. So unaenda kwa msimamizi. Msimamizi we, nipe, si ni unadai, si eti unapembeleza. Msimamizi, nipe mamlaka kwa sababu ni urithi wangu. Haleluya. Sijui ni nini ambacho unakidai, enda kwenye kitabu. Kwenye hii kitabu ni wosia. Bwana asifiwe. Ina nini? Sinasema nini? Nimepotea tena Kiswahili. Usia iko na urithi. Iko na urithi wako. In that will, in this testament, it has your inheritance.
Kwenye wosia huu, kwenye agano hilo kuna urithi wako.
Not only your inheritance, your name is in it.
Sio urithi wako peke yako, lakini jina lako liko humo.
Watu wa kipawa hanielewi. Your name is in that book.
Jina lako liko ndani ya humo kwenye kitabu.
Your name is in that book.
Jina lako liko kwenye hicho kitabu.
And under that name is what you are supposed to inherit.
Na siku hiyo, na hicho ndicho natakiwa kurithi, na mojawapo ni uzima wa milele.
And one of it is eternal life. That eternal life is the very nature of God.
Huo uzima wa milele ndio asili hasa ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Is the nature of God.
Ni asili ya Mungu.
God is eternal.
Mungu ni wa milele.
His children are eternal.
Watoto wake ni wa milele.
God has no beginning of days and ending of days.
Mungu hana mwanzo wa siku wala mwisho wa siku zake.
His children have no beginning of days and ending of days.
Watoto wake hawana mwanzo wa siku wala mwisho wa siku zao.
That is your inheritance.
Huo ndio urithi wako.
That is your portion.
Hiyo ndio sehemu yako.
In this book is perfect health.
Kwenye hiki kitabu kuna
Praise God.
afya kamilifu.
Perfect health.
Afya kamilifu.
So if you are sick today and you are a child of God, you go to that estate, you go to that executor, and you tell that executor, I need my health because that is my inheritance.
Kwa kama unaumwa leo na wewe ni mtoto wa Mungu, nenda kwa msimamizi wa mirathi, mwambie ninahitaji afya yangu kwa sababu ni urithi wangu.
I have seen my name in the book.
Nimeona jina langu kwenye kitabu, nimeona mali yangu ni nini, nahitaji sasa.
I have seen what belongs to me. I need it now.
Hallelujah.
Amen.
I need it now.
Nahitaji sasa hivi, sio kesho, lakini leo, kwa sababu ni urithi wangu.
Not tomorrow, but today. Because that is my inheritance. In that book is the Holy Ghost.
Kwenye hicho kitabu kuna Roho Mtakatifu.
If you need the Holy Ghost, you go to that executor.
Unahitaji Roho Mtakatifu, nenda kwa msimamizi wa mirathi, mwambie naona jina langu hapa, nahitaji Roho Mtakatifu, nahitaji Roho Mtakatifu kwa sababu ni wangu, jina langu liko humu na kila kitu ndani ya kitabu ni changu.
Said, I have seen my name in the book, and I need the Holy Ghost. I need the Holy Ghost because it is mine. My name is in the book, and everything that is written in the book is mine. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umetoa tena. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora. Hiyo
Bora.
agano jipya ni agano bora.
Bora.
Agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
Amen.
Lililoamriwa kwa ahadi zilizo bora.
Bora.
So ahadi zetu katika agano jipya ni agano gani? Agano zilizo bora. Bwana asifiwe. Agano zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lingelikuwa halina upungufu, nafasi isingali tafutwa kwa lile la pili.
Asingalitafutwa pili.
Bwana asifiwe. Kama la kwanza lingekuwa halina upungufu, la kwanza lilikuwa na upungufu, maanake haikuwa na uzima wa milele ndani. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunatoa kafara na bado tunakufa. Tulikuwa tunatoa kafara na bado hatuna tumaini. Bwana asifiwe. Unathibitisha Kiswahili changu? Ah, okay, sawa sawa. La kwanza alikuwa na uzima wa milele.
Amen.
So lilikuwa na nini?
Na upungufu.
Upungufu. Na maandiko inasema kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu. Kama the Old Testament didn't have any shortcomings,
Kama agano la kale lisingekuwa na upungufu,
we didn't have to have the new one.
basi tusingetaka takiwa kuwa na jipya.
But then the old one had so many shortcomings.
Lakini la kale lina mapungufu mengi, ndio sababu
That is why God came with a new one.
ilibidi aje na jipya.
We call it the New Testament.
Tunaita agano jipya, agano jipya.
The New Testament. Now, the Old Testament required the blood of goats and bulls.
Sasa la kale lihitaji damu ya mbuzi na kondoo.
The New Testament required blood.
La agano jipya pia linahitaji damu, lakini hii ni aina nyingine ya damu.
But now, a different kind of blood. This now required the blood of God Himself.
Ili lihitaji damu ya Mungu mwenyewe, kwa sababu la kale lina mapungufu mengi, lina madhaifu mengi, kwa sababu ya damu ya mbuzi na ng'ombe.
Because the old one had so many shortcomings, had many weaknesses, because of the blood of goats and bulls. But now, this new one must be perfect.
Lakini ila jipya linatakiwa liwe kamilifu, na namna ya kuwa kamilifu
And the only way to be perfect, he must associate it with different type of blood.
ni kuleta damu aina nyingine kabisa, na hiyo damu ni damu ya Mungu mwenyewe ambayo inaletwa kwenye agano jipya ili liwe agano kamilifu.
And that blood is the blood of God Himself. That is making this New Testament to be a perfect testament. Acha nisome alafu nisome nukuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema tumalize saa 6. Okay. Ni wangapi wanasema tumalize hapo mchungaji? Ni wangapi wanasema tuendelee kidogo tu? Aha. Ni wangapi wanasema tuendelee sana? Ah, tutaendelea hapo katikati ya kidogo na sana hapo katikati. Lingelikuwa halina upungufu, nafasi isingetafutwa kwa lile la pili. Bwana asifiwe.
Amen.
Alingetafuta kwa nafasi, maana soma hiyo.
Maana awalaumupo
Awalaumupo hasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimisia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Aha. Nyumba ya Yuda agano jipya.
agano
Halitakuwa kama agano lile nililo agana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri. Kwa sababu iko wapi? Kwa sababu hawakudumu katika agano langu.
Langu.
Ni vigumu sana kudumu kwa agano la kale. Hawangeweza kudumu kwa agano lile kwa sababu ilikuwa ni vigumu sana. Hakukuwa na neema.
Hiyo tunasema hivyo kwa Kiswahili.
Ndio.
There was no grace.
Hapakuwa na neema.
There was no grace that time. So it was very hard for them to fulfill the Old Testament.
Hakuwa na neema wakati. Kwa ilikuwa ni ngumu sana kutimiza agano la kale.
Mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Aha. Asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitafanya nini?
Nitawapa pale
Nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
kuwa watu wangu.
Sasa agano hili anasema sasa mimi nitakuwa Mungu kwao na pia watakuwa watu wangu.
Wangu
La pili, mimi nitaziandika sheria zangu mioyoni mwao.
mwao.
Bwana asifiwe. Taandika. Sasa hii ni tofauti kidogo, acha ninukuu hapa kitu. Tuko pamoja?
Amen.
Agano Jipya.
Jipya
Bwana asifiwe. Tunaposherehekea Pasaka tujue, tuelewe hilo. Aha. Nabii anasema hivi kwa ujumbe, ile ishara ya mwaka wa 64 mwezi wa pili tarehe 8, aya ya 109.
64.
Nilikuwa na kidharau Kiswahili changu, lakini nasikia sasa imekishika kidogo. Imeshika. Huko shule za msingi kule Kenya nikisoma, tulikuwa na vitabu vya Kiswahili vilikuwa vinaitwa Kiswahili Kitukuzwe. Unakumbuka Kiswahili Kitukuzwe? Tunajaribu sana kama Wakenya tuongee lugha ya Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe. Lakini hapa tunatukuza jina la Yesu. Hatulitukuzi Kiswahili. Jina la Yesu litukuzwe. Si Kiswahili. Agano Jipya linamaanisha mapatano mapya. Agano Jipya linamaanisha mapatano mapya. Uhai wa damu yenyewe ndio ile ishara. Uhai uliotoka kwenye ile damu ndio ile ishara. Kumbukeni, katika Agano la Kale ile damu halisi ya mwana kondoo ilibidi ipakwe. Hapa ni ishara ya ile damu, ni ule uhai uliotoka kwenye ile damu ulio ndani ya huyo mtu. Kwa ajili ya ile ishara, lo jamani, ishara mpya ni ule uzima. Nataka musome na mimi. Ishara mpya ni ule uzima mpya unaokuja kwa Yesu wakati damu yake ilipo kulitakasa na kulijaza na uwepo wa nani?
Pia mwagika kanisa na uwepo wake,
Uwepo wake, apate kudhihirisha na ahadi kwa nani?
neno lake zake kwa watu.
Kwa watu. Kwa watu gani? Kwa watu wake ambao ni sisi. Bwana asifiwe. Yesu alipokufa msalabani, maandiko yanasema akatoa uzima wake. Kwa kimombo inasema and he gave up the ghost.
Akatoa roho
Akatoa roho wake ambaye ni uzima wa, because life is in the blood.
wake, kwa sababu uhai uko kwenye damu, na uhai ule ule,
The same life. Oh, nafutwa kwingine, lakini wacha niseme tu nirudi mahali nipo. The same life that went out of Christ came down in the day of Pentecost.
uhai ule ule uliotoka ndani ya Kristo ulirudi tena siku ya Pentekoste.
The same same life.
Uhai ule ule
And dwelt in them.
na ukakaa ndani yao, sio miongoni mwao, ndani yao.
Not among them, but in them. Now, why was he doing that?
Kwa nini alikuwa anafanya hivi?
So that what we have read, God saying, I will write my laws in their hearts.
Kusudi tulichosoma, Mungu alisema nitaandika sheria zangu mioyoni mwao.
It can only be made possible when nature is changed.
Inawezekana peke yake Pale asili inapobadilishwa, asili yako inapobadilishwa.
When your nature is changed. So God also said in the book of Ezekiel,
Kwa hiyo Mungu aliposema katika kitabu cha Ezekiel 26,
Ezekiel 26, I will give them my spirit.
nitawapeni roho yangu.
Kuna mambo karibu matatu anasema pale.
Amen.
I'll give them my spirit and a new spirit I will put in them.
Nitawapa roho yangu na roho mpya nitaweka ndani yao.
So this new spirit that is putting in them is that spirit the prophet is talking about.
So, roho hii mpya anaweka ndani yao ndio roho ambayo nabii anazungumza hapa.
The Holy Spirit coming down to dwell in his people.
Roho Mtakatifu anakuja na kukaa ndani ya watu wake.
When that spirit comes, it changes their nature and make them a new creation in Christ.
Huyo roho anapokuja anabadilisha asili yao na kuwafanya kuwa viumbe vipya katika Kristo.
Why is he changing their nature?
Kwa nini anabadilisha asili yao?
Because he wants to be identified with them.
Kwa sababu anataka ajitambulishe pamoja nao.
He wants to be identified with them.
Anataka kujitambulisha nao.
And him to be their God.
Yeye awe Mungu wao,
Them to be their father.
ili awe baba yao, kusudi kwamba tuwe na haki zote za kurithi mali.
So that we have all the rights to inherit our father. Praise God.
Amen.
So he had to shed blood.
Kwa lazima amwage damu,
Because the Old Testament required blood.
kwa sababu agano la kale lilihitaji damu.
The New Testament requires blood.
Agano Jipya inahitaji damu, lakini damu ya Yesu Kristo ambaye pia anaitwa mwana-kondoo wa Mungu.
But the different blood. The blood of Jesus, who is also called the Lamb of God. Hallelujah.
Amina.
Praise God.
Mungu atukuzwe.
I want to look for where I can finish.
Nataka nitafute mahali pa kuweza kumalizia.
So, Testament, the Testament, then the prophet says in 1:10, up 1:10, the new token is the new life
Sasa agano hapo, ishara mpya ni ule uzima mpya unaokuja kwa Yesu Kristo wakati damu yake ilipomwagika kulitakasa kanisa na kulijaza na uwepo wake,
that comes through Jesus Christ. When his blood was shed to sanctify a church and fill it with his spirit, that he might manifest his word and his promises to the people.
apate kudhihirisha neno lake na ahadi zake kwa watu.
I want us to look at that.
Nataka muone hiyo,
To manifest his word
kudhihirisha neno lake
and his promises to the people.
na ahadi zake kwa watu.
The children of God are not called just to be church members.
Watoto wa Mungu hawaitwi tu kuwa washirika wa kanisa, kukaa tu kanisani na kusema amen kwa neno, amen, lihubiri ndugu hapo.
To just come and sit in the church and say, amen to the word. Amen to the word. Preach it, brother. There you are. No.
Hapana, wanaitwa kudhihirisha neno lake na ahadi zake.
They are called to manifest his word and his promises. Hallelujah. You have been called to do what?
Umeitwa ili kufanya nini?
To manifest his word and his promises.
Kudhihirisha neno lake na ahadi zake.
That is why he died.
Ndio sababu alikufa, ili wewe na mimi lazima tudhihirishe neno, kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana 1:1,
So you and I have to manifest the word. Because the Bible says in the book of John, John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
hapo mwanzo ulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu.
And he says, he in him was life, and that life was the light of men.
Na anasema yeye ndani yake kulikuwa na uzima, na uzima huo ulikuwa ni nuru ya watu.
In who? In Jesus was what?
Ndani ya nani? Ndani ya Yesu kulikuwa na nini?
Was life.
Uzima.
And that life was the light of men.
Na uzima huo ulikuwa ni nuru ya watu.
So today, the Bible also says, we are the light of the world.
Kwa hiyo leo Biblia inasema sisi ndio nuru ya ulimwengu.
Is that what the Bible says?
Si ndio Biblia inasema?
Is that what the Bible says?
Ndicho Biblia inasema.
We are the light of the world.
Sisi ni nuru ya ulimwengu.
How many believe that we are the light of the world?
Wangapi wanaamini sisi nuru?
I believe we are the light of the world.
Naamini nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
But now that light has to come from a certain source.
Lakini nuru hiyo inabidi itoke kwenye chanzo fulani,
Because the light, the ordinary light,
kwa sababu nuru pekee hii tunayoiona hapa
the one we see here, hii ni ya umeme. Si ndio?
ndio umeona,
Imetokana ya jua, imetokana ya nje, imetokana na nini? Na jua.
najua
So akisema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, inamaanisha hivi, lazima kuwe na chanzo cha hicho nuru.
ndio nuru.
Lazima kuwe na chanzo chake. So kama sisi ni nuru ya ulimwengu, chanzo cha nuru ni nini?
Yeah.
Ni yeye Kristo.
Amen.
Uzima ule anasema ndani mwake kulikuwa na uzima, na uzima huo ikawa nuru ya ulimwengu. Sasa ndio tuweze kuwa nuru, Ya ulimwengu. Najua naienda kando kidogo lakini narudi. Ndio tuweze kuwa nuru ya ulimwengu, lazima tuwe na huo uzima, ndio chanzo cha nuru.
Amina.
Bwana asifiwe. Na anakuuliza swali. Watu wakikuona wewe wanaona nani? Jiulize tu. Enyewe watu wakiniona mimi nikitembea mtaani wanaona nani? Wanamuona Salim? Wanamuona Andrea? Ama wanamuona Kristo? Kama wamuoni Kristo, kumaanisha chanzo cha lile nuru, tunaita lile chanzo cha nuru, bado kuna kasoro.
Ndio. Kasoro.
Tuende tena 63 mwezi wa 11 28. Natafuta mahali pa kumalizia kwa sababu bado tungali na muda. Amusha aliyelala, mwambie asilale. Najua kuna choto sana. Kenya tunasema choto nyingi, lakini Tanzania wanasema choto chingi, si ndio? Wengine wanasema choto mingi. Huko ni Kenya. 149 paragraph. The bloody lamb
Yule mwanakondoo mwenye damu ndio ishara yetu usiku wa leo.
is our token tonight. In Hebrews 13:10 and 20.
Hebu Waebrania 13:10 inaitwa agano la milele.
It is called the everlasting covenant. If you'd like to read it, God's blood bound promises.
Kama utajaribu kusoma, damu ya Mungu iliyofungamanishwa na ahadi.
Naweza fuatilia na ile. God's blood, we have
Damu ya Mungu,
God's blood bound promises made us free from sin and flesh.
ahadi za Mungu zenye misingi katika damu zilituweka huru na dhambi.
Hey, wameweka vizuri kwa Kiswahili. Ahadi za Mungu zenye,
Ahadi za Mungu zenye msingi katika damu,
ahadi za Mungu zenye msingi katika damu.
zenye msingi katika damu, damu,
Aha. Ahadi za Mungu zenye msingi katika, so msingi ya ahadi za Mungu ni katika damu ya nani?
msingi katika damu, damu ya Mungu.
Damu ya Yesu Kristo, ambaye pia hiyo, kwa hiyo damu kuna uzima, na hiyo uzima ndio lile tunalilopokea. Bwana asifiwe.
Amen.
So hiyo imeshikanishwa na nini? Ukiwa una uzima wa milele, imeshikanishwa na ahadi. Sio ndio anasema ahadi za Mungu zenye msingi katika
Msingi katika damu,
ahadi za Mungu. Na nasikia kuegemea hiyo utafsiri ya Kiswahili. Tuendelee, nasikia inaleta vizuri sana. Yeah. Ahadi za Mungu zenye, nataka tusome na nyinyi. Hapo nyuma mnaiona ama mnakitazama? Inaonekana. So tuende pamoja. Ahadi za Mungu zenye msingi katika damu zilituweka huru na dhambi na mwili.
zenye msingi damu, huru na dhambi
Alafu ni agano la kumwabudu yeye na kuonyesha ishara zake zilizoahidiwa.
milele, kuonyesha ishara za zilizoahidiwa.
Amen.
Amen.
Ahadi zake zenye msingi ya nini? Ya katika damu.
Katika damu.
So inasema kwamba ahadi zake zenye nini? Ishara. Lazima sisi wenyewe tufanye nini? Tusidhihirishe.
Amen.
Kwa sababu hiyo ndio iko kwenye uhosia. Kwenye uhosia ni ahadi.
Amen.
Na hizo ahadi sisi ni wamiliki. Na kwa sababu sisi ni wamiliki, lazima tufanye nini?
Amina.
Tusidhihirishe.
Amen.
Haleluya. Ni agano la milele kumwabudu yeye na kuonyesha ishara zake
Ahidiwa.
zilizo.
Ahidiwa.
Agano jipya ni nini? Ni mkataba mpya katika
Mkataba mpya, damu yake.
Haleluya. Agano jipya ni nini? Turudi pale.
Ni agano jipya, ni mkataba mpya katika damu yake.
Agano jipya ni mpya katika damu yake. Agano jipya, nataka mrudie mpaka mushike.
Ni
Agano jipya. Aha. Aha.
Biblia ilisema hivyo.
Hivyo.
Agano Jipya maana yake ni
Mkataba mpya.
haleluya.
Amen.
Tunaongea kuhusu the New Testament, Agano Jipya, na nabii anatuambia Agano Jipya ni nini?
Jipya. Mkataba mpya.
Mkataba mpya. Haleluya! Si mkataba ya kale, ni mkataba mpya.
Amen. Mpya.
Na anasema hiyo ndio inanena yaliyo mema kwa ajili yetu.
Amen.
Haleluya! Hii mkataba mpya inanena mema kwa ajili yetu.
Yetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mkataba mpya, uhai wa nini?
Wa damu.
Uhai wa damu, uhai mpya wa ishara ndani ya nani?
Damu.
Haleluya, nasikia kusimama hapo, lakini wacha nieleze kidogo. Mnaona vizuri?
Amen.
Mnakielewa?
Amen.
Mnaelewa? Uhai wa damu, uhai mpya ni nini?
Amen.
Uhai mpya wa ishara ndani yetu,
Ishara ndani yetu.
si ndani ya mchungaji, si ndani ya mhubiri anayehubiri, ndani ya nani?
Yetu. Yetu.
Ndani yetu. So wewe na mimi tumehusishwa hapo. So tunaposherekea Pasaka tujue kwamba ilikuwa ni kuleta mkataba mpya, ikiwa na uhai mpya na ahadi mpya, na zinafaa zidhihirishwe ndani yetu.
Mpya. Mpya. Yetu.
Haleluya.
Amen.
So sisi si waaminio tu wa ujumbe, tuko na kazi maalum kwa sababu tuko na mkataba mpya na uhai mpya, na ishara zinafaa zidhihirishwe ndani yetu, ahadi zinafaa zidhihirishwe ndani yetu.
Yetu.
Watu wanataka kumwona Kristo, watamwona Kristo aje? Ndani yetu, kwa sababu sisi ni tuko chini ya mkataba mpya na uhai mpya.
Amen. Mpya.
Tukidhihirisha ahadi za nani? Ahadi za Kristo.
Kristo.
Yaani kwa maneno mengine tunafanya neno la Mungu liwe hai.
Amen.
Tunafanya ahadi za Mungu ziwe hai.
Hai.
Watu wakitaka kujua Yesu ni mponyaji, hawapasi kwenda hospitalini, wanafaa kuone wewe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakitaka kumjua Yesu ako hai, wanafaa wafanye nini? Wanafaa nione mimi, kwa sababu hiyo mkataba mpya na ahadi mpya zinadhihirishwa ndani yangu, kwa sababu mimi ni mwana wa nani?
Ya wa Mungu.
Wa Mungu, mwana wa mfalme.
Amen.
Uhai mpya, ishara mpya ndani yetu.
Amen.
Mahali ambapo damu ya kale ilisimamia ishara rahisi ya kemia kwamba mwana kondoo alikuwa amekufa, Roho Mtakatifu ndiye uhai uliokuwamo ndani ya utu wa Kristo uliodhihirishwa ndani yako na mimi.
Amen.
Haleluya. Sauti yangu inapotea, so niking'ang'ana sana sitahubiri jioni. Acha niseme pole pole. Mnanikamata?
Amen.
Bwana asifiwe. Umejiona kwa mzimu wa Pasaka, mahali ambapo upo. Si kusema tunasherehekea Pasaka na tuchinje kondoo, hapana. Unafaa uchielewe kwamba tuko ndani ya mkataba mpya, uhai, na tunafaa tudhihirishe nani?
Ahadi.
Ahadi zake. Bwana asifiwe. Tunafaa tudhihirishe ahadi zake, si kusema tu mimi ni mshirika, Yesu alikufa. Oh, wakati tulikuwa tunaonyeshwa sinema ya Yesu akikufa msalabani, tulikuwa tunalia, oh Yesu, kwa nini wakamua Yesu? Lakini saa hii nikiona hiyo filamu nafurahia sana akigongwa msumari, nasema haleluya, kwa sababu najua hangekufa hatungepata mkataba mpya.
Amen.
Usimhurumie akiwa msalabani, wakati anadungwa msumari unafaa useme haleluya, Bwana asifiwe, kwa sababu kukufa kwake ndio ilitupatia nini?
Amen.
Mkataba mpya, uhai mpya, ili tuweze kudhihirisha ahadi zake kwamba yeye yu hai, yeye ni yule jana, leo na hata milele, achafa.
Mpya. Mpya. Za. Amen. Amen.
Bwana asifiwe, angali hai na ako hai ndani mwangu, ama ako hai ndani yangu.
Amen.
Akijidhihirisha tena.
Amen.
Bwana, hiyo ni agano jipya.
Jipya.
Aha. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye uhai uliokuwamo ndani ya utu wa Yesu Kristo, uliodhihirishwa ndani yako na mimi usiku wa leo ama siku ya leo. Nje ya hiyo hakuna rehema. Nje ya hiyo hakuna nini?
Rehema.
Nje ya hiyo hakuna rehema. Uhai mpya, mkataba pia uhai, na sisi tudhihirishe ahadi zake kwamba yu hai hajakufa. He is alive and alive forevermore. Bwana asifiwe.
Yeye yu hai na yu hai milele.
Ni wakati tu nitakapoona damu nitapita juu yako. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo nabii anasema. Acha tusome maybe maandiko mawili matatu tuweze kumaliza, ama hata ni kama tumemaliza zote. Sikuwa na somo ndefu mchana. Si nilikuwa nimewaambia ninasindikisha ndugu, so sikuwa na mengi sana. Bwana asifiwe. So
Kwa hiyo
nataka kutafuta mahali pa kumalizia. Ni wangapi wameelewa?
amen.
Aha, mikono chini. Ni wangapi wamejielewa? Kuna wadada pale ambao hawajajielewa. Nasema wangapi wameelewa? Aha. No, nasema ni wangapi wameelewa somo hili? Hiyo ndio analeta utatanishi hapo kidogo. Aha, ni karibu wote, 90%. Nimepita mtihani sasa. 90% ndio wameelewa. Haya, ya pili, ni wangapi wamejielewa kupitia somo hili? Ah, hiyo ni 100%. Ah, tujipigie makofi.
Amen.
Bwana asifiwe. Mkataba mpya na nini ingine mpya? Uhai pia, ili tuweze kudhihirisha ahadi zake, kwa sababu ahadi zake iko kwenye wosia.
Mpya. Ahadi zake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ahadi zake zote zimo ndani ya wosia, na sisi tuliosaliwa mara ya pili, sisi ni washiriki wa hiyo wosia, na tuko na haki zote kukidai kilichomo ndani ya wosia.
Wasia. Wasia.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Uko na haki ya kufanya nini? Kudai. Kama wewe unaitanishwa na Kristo, yeye ni baba yako, yeye ni baba yetu, na tuko na haki zote kudai kilicho kwenye wosia.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri tukifungia hapo tukuje tuendelee jioni, itakuwa mzuri. Mchungaji, sitakuwa mzuri.
Sawa.